Kwingineko ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekashifu shughuli ya ubomozi uliopangwa wa makazi katika mtaa wa mabanda wa Muriguini kwenye eneo la Mukuru, kaunti ya Nairobi, pamoja na kuionya serikali dhidi ya kuwafurusha wakazi wa mtaa huo.
Kalonzo aliwahutubia wanahabari katika makao makuu ya chama chake wakati huo alikosoa serikali kwa kukiuka agizo la mahakama la kuzuia ubomozi huo.
Kalonzo aliwaomba washirika husika kuandaa mabaraza ya mashauriano na wakazi ili kujadili njia mwafaka kuhusiana na swala hilo.
Serikali ilikuwa imetoa arifa ya siku 21 kwa wakazi 2500 wa mtaa wa mabanda wa Muriguini kuondoka ili kutoa nafasi kwa mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
We have taken notice of this matter. We are seized with it and have asked Wakili Njiru Ndegwa on behalf of the residents to make sure that this eviction does not happen. And if it happens, especially during this time when residents are clearly thinking about Christmas holidays, it will be an affront against the basic rights of the residents of this estate. So we must take this opportunity to caution this administration that under the guise of slum upgrading, affordable housing, they have caused serious aggression against the rights of the citizens of the Nairobi County. Nataka Ruto akanushe kwamba Sinohydro is a Chinese contractor whom I launched to construct the road from Kibwezi to Mutomo to Kitui to Mwingi to Tseikuru to Maua, na hiyo barabara ina link Ethiopia with Mombasa.